Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Fedha na Mipango, Dr. Saada Mkuya Salum amewataka waajiri kubeba dhamana kwa wafanyakazi wao kwa kuhakikisha wanawasajili na kuchangia mafao yao kwa wakati. Mwandishi wetu Nadhra Abdallah ana taarifa zaidi.
Kauli hiyo ameitoa alipofungua kikao kazi kwa watendaji wa mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF na wadau kutoka sekta mbalimbali huko Migombani. Amesema kufanya hivyo ni kutekeleza haki za wafanyakazi kwa mujibu wa sheria za kimataifa, huku akiwasisitiza watendaji wa ZSSF kuendelea kutoa elimu kwa wadau ili kuzifahamu vizuri sheria na kanuni za utolewaji wa mafao. Aidha, amewataka mahakimu na majaji kuhakikisha wanazitolea maamuzi kesi zilizowasilishwa na wafanyakazi, kwani kuchelewa kutolewa maamuzi kunasababisha waajiriwa kukosa haki zao za ndani.
ZSSF na sisi tunatakiwa tusimamie. Bado kuna watu, sina uhakika kama nadhani tunafanya monitoring, lakini bado kuna taasisi, kuna waajiriwa hawachangii wafanyakazi wao. Hii si hiari. Kama wewe ni mwajiri, ni lazima wafanyakazi wako uwe unawachangia. Tuhakikishe tunafuatilia.
Mkurugenzi mwendeshaji wa ZSSF Nassor Shabani Ameri amesema licha ya kuwepo kwa mafanikio bado anakabiliwa na matatizo yanayokwamisha utekelezaji wa sheria ya mfuko huo, ikiwemo baadhi ya waajiriwa kutojisajili na kudanganya taarifa za waajiriwa wao, hali inayokosesha wanachama haki yao ndani ya mfuko huo.
Na changamoto zinazotukabili, changamoto ambazo hupelekea kukwamisha utekelezaji wa sheria ya mfuko wa hifadhi ya jamii. Changamoto kubwa ni utiifu wa sheria ya hifadhi ya jamii, compliance, kwa baadhi ya waajiri, changamoto ambayo inakosesha wanachama haki zao za msingi kwa mujibu wa sheria.
Nao washiriki wa kikao hicho wameshukuru kupatiwa mafunzo hayo yatakayowasaidia kufahamu sheria katika utendaji wao wa kazi.
Na kwa kweli ni mafunzo muhimu sana, na kwa sababu sisi majaji yatatuletea mwamko mkubwa wa kutekeleza majukumu yetu.
Kikao hicho kimeenda sambamba na utiaji saini mkataba wa makubaliano ya kushirikiana katika utendaji kazi.